Bana, unajua watu wengi sana walihisi kwamba Jux ni kama hajatulia. Hilo ni jambo ambalo lilikuwa linaongelewa sana, na walisema Jux sawa ameoa, lakini matendo yake bado yatabaki kuwa vile vile na vitu kama hivyo. Na mbaya zaidi, mke wa Jux alisafiri, alikuwepo huko Canada, amekaa Canada zaidi ya mwezi mmoja na nusu hivyo. Sasa Watanzania wakaanza kumshauri mke wa Jux kwamba mke wa Jux, jitahidi sana huko Canada, huko Tanzania Jux ataweza kutoka na mwanamke mwingine na maisha yaweze kuendelea kama kawaida. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wanamsihi mke wa Jux kwamba itabidi aweze kuwa makini, kwa sababu Jux tunamjua vizuri kabisa tabia zake za hapa na pale. Hilo ni jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wanamshauri mke wa Jux kwamba afanye juu chini aweze kurudi Tanzania kabla hajampoteza mume wake. Asa bana, sasa hivi tunavyoongea mke wa Jux amerudi Tanzania na kuna video mbalimbali ambazo Jux ameonyesha jinsi alivyompokea yeye pamoja na mtoto wake. Kuna picha mbalimbali, lakini cha kushangaza zaidi, Jux amempokea mpenzi wake na zawadi kubwa kabisa. Hiyo zawadi ni ipi? Basi moja kwa moja angalia hizi hapa video. Kuna hapa video fulani hapa inamuonyesha Jux akiwa ameshikilia pesa. Hizi hapa ni dola za Kimarekani, na kwa haraka haraka hapa si chini ya milioni 100. Sidhani, no, nahisi kama sio dola 30,000 itakuwa ni milioni 100. Of course, mfano kama hapa ni dola 30,000, kwa maana hiyo ni kama milioni 65 hadi milioni 70 vya Kitanzania. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanashangazwa sana na upendo wa Jux kwamba mke wake amerudi na anampatia milioni 65 hadi 70 hivyo kwa ajili tu ya matumizi hapa na pale. Na hiyo video imeshangaza watu wengi sana huko mtandaoni. Watu wengi wanasema kweli Jux ameamua kumpenda huyu mwanamke. Bana, tukutane hapo chini. Mimi naitwa Hansi na uwe na siku njema.